You understand? So I started out as a blogger way back, sports, you name it. I'm like, I love it. I love watching TV and posting and writing. I love writing. I used to be a writer. Shuleni, I used to be a writer. I mean, I've been at Cambridge Tanzania Academy and I went to Darfis International. Nilikuwa naandika, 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 naandika. Yes, nilishapewa mtihani wa Kiswahili nikafeli, I remember. And I was like, can you guys please print? Yeah, seriously, I was like, can you guys please print it in English? And then nikapelekwa kufanya mtihani wa English.
Kwa English.
Nikafaulu kabisa kwenye level ya juu. Yes. Kwa sometimes hata kuandika maneno ya Kiswahili kwenye caption, I take a lot of time doing that. Like I had to do like, yo, nataka nijifunze Kiswahili.
Bwana, usiku wa leo umekuwa ni usiku mzuri kwa mwanadada Diva the Bawse. Ana gari nyingine mjini hapa. Diva, hongera.
Thank you so much.
Hii ni kwa sababu ya ufanyaji wako wa kazi ndio maana unakuwa unaongeza vitu vya thamani kwenye maisha yako.
Napenda vitu vya thamani kwenye maisha yangu.
Oh yeah.
Unajua mimi ninapopenda mambo mazuri. Siwezi kukaa kwa shida, sipendi shida.
Oh yeah.
So I was like, I think I need this car and miezi 6 mbele I need to buy a Range Rover.
Kwa mwaka una utaratibu wa kubadilisha magari mara ngapi?
Nimekaa na gari yangu muda mrefu mpaka rafiki yangu ananiambia, "Mwe, you need to change a car," and I was like, okay, sawa.
Oh yeah.
So rafiki yangu aitwa Janelle, she's my best friend. Kwa hiyo nikamtumia picha and actually tulikuwa tunaangalia wote television nyumbani weekend, nikamwambia kuna Range, kuna ile BMW and this car that I love, I adore. Mimi huwa napenda ninachokitaka. And I was like, I think I need this car kwa sababu niliongea na TG World muda mrefu sana, watu ambao ndo wameniletea hii gari. Muda mrefu sana nilikuwa namwambia Deo yule pale. Deo, come. How long nilikwambia I need this car?
Ah, ni muda mrefu.
Deo, usiongee mbali bwana.
Eh, karibu.
Hey, mambo vipi?
Kama kaa, ni muda gani alikwambia natamani hii gari?
Ah, fresh. I say almost kama miezi 3 hivi. Yeah.
Nini ambacho uko unamshauri kuhusiana na hili gari?
Of course kwanza dada yeye alikuwa anahitaji Evoque Range Rover. Yeah, lakini akawa sasa amesema kwamba kwa sasa hivi aanze na hii gari kwa sababu kiukweli zikipita zina gari ambazo zinamchanganya, anapenda. Kwa of course yuko kwenye hii lakini ana plan bado kupanda juu kidogo. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Wacha tumalizane na Diva. White color ndio ipo kwenye hii gari imetawala, black kwa mbali. Ni rangi ambazo unazipenda?
Yes.
Oh yeah.
Zote mbili favorite, black and white. Mimi hata ukinichunguza nguo zangu nyingi nyeupe au a little bit of yellow au pinky, but nyeupe nyingi sana, nyeusi nyingi sana.
Oh yeah.
And I really wanted to have like a white white car. So this car nilipofika nilivyoona nilikuwa nachanganyikiwa, wananiambia Diva, your car is here, and I was like, nah, nah, siamini.
Oh yeah.
Mpaka nimeenda nimeliangalia, I was like, oh my God, this is my car.
Oh yeah.
Yeah.
Hebu niambie Diva, unawezaje sasa? Wewe ni miongoni mwa mabinti wachache sana ambao wanaweza kujikwamua kimaisha, kujinunulia vitu vya thamani kama hivi. Diva, unaweza vipi na wengine wanashindwa vipi?
Nafanya sana kazi kiukweli. Hata ukiangalia page yangu ya Instagram imekaa kibiashara. Haijakaa sana me being a diva and all that. Like I don't do a lot of photo shoot like that. Kwa muda kwa photo shoot, sijui kufanya manini manini, it's straight matangazo, ubalozi, being an influencer, kipindi, interviews, post about relationships, sports, sijui nini. So I work so damn hard. I work so hard. Like saa nyingine narudi nyumbani saa 1 asubuhi ndo nalala. Ambia dada nalala, naomba usiniamshe. Kwa hiyo kitu kaa hiyo, like I work really hard. Weekend, sijui weekdays, you name it, I'm there.
Umezungumzia swala la kurudi saa nyingine asubuhi, yani siku nyingine naondoka, lakini pia wewe ni kama dokta wa mapenzi unajua, na mwanamke inabidi amtibu mwanaume.
Yes. Daktari sana.
Vipi sasa hapo mumeo akiwa na zile haja alafu kazi zimekubana?
Mume wangu ambaye niko naye sasa hivi ni mtu ambaye anasafiri ndani na nje ya nchi mara nyingi. So hivyo like that. Kwa mostly right now someone that I really love the most yuko Tanzania. Akirudi tuna muda wetu wa kufanya vitu vyetu. So pia naye ana mambo yake ya.
Na ulimshirikisha kuhusiana na kununua ili gari?
Aha. Yes, I did.
Oh yeah. Na nini alikuwa anakwambia?
They say it's a beautiful car. Gari nzuri, yes.
Yeah. Sawa, Diva, tuambie thamani ya hii gari imekosti shilingi ngapi?
Milioni 50.
Milioni 50.
Kabisa kabisa guys, with no fake tone and it 50 million worth it.
50 million. Ni hela nyingi sana Diva. Kwa nini labda
Sio nyingi kwa mimi, sio hela nyingi hiyo.
kuna watu wakisikia 50 million wanaogopa kweli kweli, wanasema kwa nini Diva hata asingetukopesha si tuinuke kiuchumi?
Wow, wafanye kazi, wafanye kazi. You have to work hard to earn the money, you understand? 50 million to me sio hela nyingi kwa sababu nikihesabu jana na leo nimefanya bank transaction ya almost milioni 100. It's not even a joke. Kwa hiyo to me naona like it's just very normal because I work, I deserve hiyo gari na hiyo Evoque inakuja. I really need the Evoque. I want to have like three cars. So I was like, oh my gosh, you have to work.
Oh yeah. Oh yeah.
Yani you have to work. Lakini pia inabidi uwe na bahati. Sasa hizi deals ambazo mimi napata, it's just lucky I think. I was born just like that. Kwa sababu hapa naongea na wewe na close another deal Jumamosi ya wale jamaa wa Marekani. Kuna some couple of people tupo walikuwa wanaangalia 10 most influential Tanzanian ladies and I was on the top, like top 10 ile ya wanawake na wanaume included. So man, I got all the cash. Tena naenda kusaini, naenda kuchukua hela nyingine. Kwa I'm like okay, well, lakini ndio hivyo unakuwa unachoka, unafanya kazi sana. Unachoka, yani kuna kipindi unachoka sana. Yes, you get so tired to the point that you don't really know what to do. Now sometimes unakutana na watu wanaongea Kiswahili like they talk Swahili fluently like all the time. So sometimes I get a headache. So me, I don't do a lot of Swahili like that. So wale wanaongea sana Kiswahili. So you have to do it kwa sababu ndo kazi yako. Kuna kipindi unaambiwa ongea Kiswahili hivi hivi. Kiswahili kinanipa shida sana yani.
Kiswahili kinakupa shida. Kuna mtu
Nimezoea kuchanganya like so when they talk like a lot of Swahili versions, I'm like, what is that? Oh my God, I don't really understand what does that even mean?
Mtu akiwa anamsikiliza Diva anasema Diva amezaliwa kwenye standard ya juu ya kimaisha, level yenye maisha mazuri sana. Tuambie background ya maisha yako ipoje?
My dad used to be very rich.
Ulipotokea.
Alikuwa na hela nyingi sana. Na still haishi maisha mabaya. So mimi nakuwa naona the life ambayo alikuwa na, if I wanna go sijui kwenda kununua nguo, mimi nakumbuka nguo zangu ilikuwa nafanyiwa Woolworth shopping.
Oh yeah.
Yes, Woolworth nanikumbuka vizuri sana. I used to be so young, man. Naenda pale nanunua vibukta bukta kwa saa vibukta. Me and my dad would go there shopping nini. Alafu Woolworth unakuta tu back then, back in the days is nazungumzia almost 20 years ago or 16 huko, unakuta nguo zao ni zilikuwa 50,000 kipindi kile. Nyingine nakumbuka I used to go with my dad there. Nakumbuka mpaka Woolworth ilipokuwaga area ya CRDB ile, kuna Azikio na kuna hii hapa ya karibu na nani na ile inaitwa nini, kulikuwa na nini sijui Malaseko supermarket, something like that, something like that. Yes, I remember. Kwa my dad used to be rich, so I was like more naona wafanyabiashara wakubwa, watu maarufu wakina Maulid Kitenge kipindi hicho nawaona, nakumbuka mimi nilikuwa yuko very young nakumbuka. So I was like, oh damn man, mimi mwenyewe I wanna be rich like this, kwa sababu watu walikuwa wanamfuata machawa nini. So I was like, yeah, damn, I wanna be rich. And I really wanna be rich. Ndo kwanza nimeanza.
Ndo kwanza umeanza. Pesa ya familia ndo inakupa jeuri?
No, pesa yangu mwenyewe. Familia yangu haihusiki na pesa ambayo niko nayo. It's just me, myself and I.
Okay.
They know how much I push hard.
Oh yeah.
They know when it comes to work, I work. Mi nafanya kazi kweli. Kama mtu hataki kugundua hilo, mnafiki. Ukiangalia page yangu imekaa kabisa kibiashara, full time dose yani.
Ni kitu unazimia kuja kuwa na page kubwa ambazo zitakuwa zinatoa taarifa mbalimbali za habari.
I started like that. Mi nimeanza 2009 kufanya zile blogging. I was well like, it's not something ambayo yani watu wanashangaa tu sasa hivi, lakini when you go back to my page, ilikuwa inatoa news, but I have my own ways of presenting the news kwa sababu any news is a news. You understand? So I started out as a blogger way back, sports, doing you name it. I'm like, I love it. I love watching TV and posting and writing. I love writing. I used to be a writer.
Yeah.
Shuleni, I used to be a writer. I mean, I've been at Cambridge Tanzania Academy and I went to Darfis International. Nilikuwa naandika, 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 naandika. Yes, nilishapewa mtihani wa Kiswahili nikafeli, I remember. And I was like, can you guys please print?
Ndo
Yeah, seriously, I was like, can you guys please print it in English? And then nikapelekwa kufanya mtihani wa English.
kwa English.
Nikafaulu kabisa kwenye level ya juu. Yes. Kwa sometimes hata kuandika maneno ya Kiswahili kwenye caption I take a lot of time doing that. Like I had to do like, yo, nataka nijifunze Kiswahili.
Yeah. Unafanya interview na Waswahili wengi sana. Hata hivi juzi tu tumeona umefululiza comedian ambao kidogo hata lugha kwa si haziko sawa na unafanya nao vizuri. Inakupa ugumu kiasi gani?
Nipo gumu kwa sababu natafuta maneno. So saa nyingine unakuta nasema nafanya hivi, kufanya hivi unajua natafuta neno. Yaani najua kuongea Kiswahili lakini nachanganya zaidi. Siwezi kuongea ile moja kwa moja. Kwa hiyo inanipa shida. Lakini if someone ataniambia like, can you just do a lot of English? Oh my God, I'm good to go. I am good at that. Yani I'm good to go. So kiniambia tuongee Kiswahili hivi sana naanza kutafakari, hii inamaanisha nini yani? So sometimes namuuliza to producer, what does yeah, I mean in Swahili? Ananitajia. Mazoea, I guess.
Hivi nikikwambia neno la Kiswahili kama ubaya ubwela, ina maana ufahamu chochote hapo?
I know about ubaya ubwela. I know about ubaya ubwela. Nimeona people talking about it. At first, I do remember nimuuliza nasema, what is ubaya ubwela?
Ina maana ufahamu maana ya ubaya ubwela.
I know about the ubaya, whatever it is, ubaya, kitu kibaya, something that is bad, but ubwela.
Ubaya.
Sema walivyoliweka ukiliunganisha lile gumu, ubaya ubwela.
Ubwela.
Yes, it was kind of tough and difficult for me to pronounce it for real. But I love it. I love the slogan, I guess. Nzuri slogan yao.
Nzuri sana.
Sana sana, I love it. Very creative.
Unaweza ukaitumia kwenye kipindi?
Yeah, why not?
Okay.
Why not? Yeah.
Yeah.